Wa Azam Sports 2, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kwa mwendo wa saa 1:30 zilizogawanywa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza na kuwa na mwanamichezo ama mchezaji ambaye ameingia katika michezo hapa nchini kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Aghlabu tumekuwa tukiwaalika pia na baadhi ya wachezaji ambao bado wapo kazini hadi sasa tu kwa sababu maalum, lakini maalum Sports AM ni kwa ajili ya magwiji, watu waliobobea katika michezo hapa nchini. Kwa maombi yenu nimemrudisha leo beki kisiki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, Fikiri Mohamed Magoso. Kwa maombi ya wengi, watu wengi waliomba Fikiri Magoso arudi kwa sababu siku tulipomwalika mara ya kwanza, wakati tuna swali ambalo tulimalizia lilikuwa jibu lake ni refu sana na muda ulikuwa hauturuhusu kuendelea. Basi wengi wakawa wame kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram wametuma message, bwana mrudishe, na wengine wamepiga simu live, Bin Zuberi mrudishe Fikiri Magoso, ana jambo ambao anatakiwa aje atueleze. Nami nimemrejesha leo Fikiri Magoso kwa ajili ya kuzungumza naye tena kwa mara ya pili. Lakini Fikiri Magoso ni gwiji huyu mkoani Morogoro kule, kama watataja baadhi ya wachezaji wao ambao waliuletea heshima mkoa wa Morogoro, pamoja na kwamba kweli Morogoro ni mkoa wa kihistoria kwa vipaji, unazungumzia watu kama kina Zamoyoni Mogella, Golden Boy ametokea huko, kina Boniface Mkwasa wametokea huko, bila shaka hata Gibson Sembuli ni mtu wa huko, lakini pia Fikiri Magoso ni miongoni mwa watu ambao Morogoro haiwezi kuwasahau daima. Karibu Fikiri kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru, asante sana.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah, nami niseme pia. Naam, ule sikukuona kwenye Mo Awards juzi, haukualikwa?
Sikualikwa na Simba ina watu wengi sana, kwa hiyo sikupata mwaliko.
Ila Simba ina magwiji wengi sana.
Lakini tumebariki maadamu jambo limekwenda salama.
Sawa sawa. Kuna nani mfadhili wa klabu ya Simba wakati wenu mnacheza Azim Dewji, katika Mo Awards amepata tuzo ya heshima, bila shaka ni kwa mafanikio yake ya mwaka 1993 akiipa klabu nafasi ya kufika fainali ya kombe la CAF. Unazungumziaje ushindi wa tuzo yake ukiwa kama mmoja wa wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba mwaka 93? Alistahili Azim Dewji tuzo hii?
Na mimi jana pia nimeliona hilo. Nimeliona akikabidhiwa tuzo ya heshima. Lakini mimi niseme tu jambo moja kubwa kabisa. Kwamba Azim Dewji yapo mengi mazuri ameweza kuifanyia Simba Sports Club. Ameifanyia Simba, lakini pamoja na kwamba yapo mengi aliyoifanyia Simba, safari yake ya Simba kuifanyia vizuri, kuna mahala kidogo alifika hakufanya vizuri. Kwa hiyo sijui kigezo gani kimetumika, niseme wazi kabisa. Mimi huwa napenda sana kuzungumza wazi. Kigezo gani kimetumika kumpa tuzo ya heshima? Kwa sababu Simba Sports Club wako watu wengi walioifanyia mema Simba Sports ambao walistahili kuingia kwenye tuzo ya heshima, lakini badala yake ndio kama hivyo tulivyoliona katika tukio.
Amekuwa mfadhili wenu kipindi kirefu, nadhani hata yeye ndo amekusajili pale Simba.
Mimi Simba kwa kipindi kile nakuja, Simba ilikuwa na mgawanyiko wa tabaka zisizopungua tatu ambazo ndio zilikuwa zinashughulikia usajili. Kuna viongozi wa Simba Sports Club na kuna wafadhili ambao na wao walikuwa wamepewa nafasi kubwa kusajili. Kwa hiyo mimi wakati nakuja Simba nilifuatwa na mtu anaitwa Ramesh Saujani, kwa Mahesh Saujani, kwa heshima ya Ramesh Patel ambaye ndio mdhamini wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi sikuingia kwenye mkondo wa kusajiliwa na Azim Dewji, isipokuwa wapo baadhi ya wachezaji walisajiliwa na Azim Dewji na wapo baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa na katibu ama uongozi wa Simba Sports Club uliokuwepo madarakani kwa mujibu wa katiba ya Simba.
Sawa, pamoja na hayo lakini hata kama kusajili yeye, lakini mwisho wa siku kama ulikuwa unalipa mishahara, sasa alikuwa anatoa yeye bwana Azim Dewji.
Simba Sports Club tulikuwa hatupati mshahara. Kwa kipindi chetu ambacho tulikuwa tunacheza sisi hakuna mishahara. Isipokuwa ni kwamba siwezi kusema kwamba hakuwahi kunisaidia nilipokuwa Simba Sports Club. Isipokuwa kipindi kile ni kwamba ukimaliza mechi, ukicheza, ukitoka, labda umekwenda kwa huyu, umekwenda kwa yule, umekwenda kwa huyu, siku zinasogea. Lakini kwa kipindi ambacho sisi tumecheza mpira,
Yaani mlikuwa mnaishi kwa kwenda kwa maana ya kwenda unaomba kwa kio.
Unakwenda unaomba. Hakika katika hilo ni kwamba Simba, yani wachezaji wa zamani walikuwa Simba na Yanga hakuna mikataba. Ni mchezaji tu ambaye unajichezea, umecheza vizuri, well done.
Si mlikuwa na utaratibu wa malipo unasema kwa mechi, sema posho za mechi ndo.
Posho za mechi ni kweli zilikuwepo, lakini zikoje sasa hizo posho za mechi?
Ni kwamba mechi ya nyumbani na ugenini mkicheza mkishinda kuna 60%. Ukishinda unapata 60%, draw 30%, mkifungwa mechi mnapata 10%.
Wakati huo asilimia 60 ya mapato yote ni ile baada ya makato yote, afu asilimia 60. Kwa mfano labda mgao wa mechi inakuwa mechi zile kubwa za Simba na Yanga zinaingiza hela uwanjani, na wakati huo watu walikuwa wanakwenda kwa wingi uwanjani, kulikuwa hakuna mambo kuangalia mpira wa nje, watu kwa tunaelekea uwanjani. Kwa hiyo mlikuwa mnapata hela nyingi sana kuliko hata wanaolipa mshahara. Basi manake
Kutokana na wakati ule siwezi kusema ni pesa ndogo, kwa sababu ni hela ambayo inakidhi mahitaji ya siku mbili tatu, lakini si fedha ambazo kwa sasa unaweza kuzungumza kama wanavyopata wachezaji wanetu wadogo zetu wa sasa hivi. Sasa hivi mpira uko wazi sana. Sasa hivi mpira ni professional, na sisi tulikuwa tunacheza match as player. Kwa hiyo ni kucheza, ni kumtafuta Bin Zuberi yuko wapi, kumtafuta nani yuko wapi baada ya mechi, mkikaa hivi na hivi ndivyo maisha yetu yalikuwa yanasonga. Lakini kikubwa zaidi labda tapata posho pale timu inaposafiri, tapata posho ya kula njiani na nini. Mimi nizungumze tu kwamba mpira tuliocheza sisi yani una mabadiliko makubwa sana na soka hili ambalo sasa hivi tunaliona.
Sawa, fikiri watu wengi wana shauku ya kujua tukianzia pale tulipoisha wiki tulipokualika mara ya mwisho kuhusu namna ambavyo Simba ilikosa ubingwa wa kombe la CAF mwaka 93. Kwanza nianze na swali hili moja. Wako mashabiki wa Yanga wanabeza mafanikio ya Simba mwaka huu, wanasema lilikuwa ni taji jipya, lilikuwa taji la timu washindi watatu, halikukutanisha timu madhubuti haswa, ndio maana Simba alipata mafanikio hayo. Dhana hii wewe unaizungumziaje?
Mimi kwanza niwaondoe katika dhana hiyo, niwaondoe kwa sababu kulikuwa kuna ligi ya muungano ya Tanzania bara.
Ndio.
Kipindi kile timu tatu za Tanzania bara, timu tatu za Zanzibar zinacheza ligi ya muungano kutafuta bingwa na mshindi wa pili. Kwa kipindi ambacho tulicheza mashindano hayo, Simba Sports Club ilipata nafasi ya pili, bingwa alikuwa Malindi ya Zanzibar. Sasa anayebeza kwamba mashindano yalikuwa hayana nguvu, sijui yalikuwa hivi,
Yalikuwa yale mashindano yalikuwa ni ya washindi watatu.
ni washindi watatu. Washindi watatu wa Tanzania bara, bingwa wa pili,
Nyinyi mlikuwa watatu. Anazungumza nafasi iliyowapa tiketi ya ushiriki kombe la CAF.
nafasi iliyotupa sisi kushiriki kombe la CAF nafasi ya pili.
Ushindi wa tatu wa ligi ya Muungano nafikiri. Kwa sababu kwa tuna kombe la washindi alikuwa anakwenda mshindi wa pili.
Sisi
Tulikuwa tuna klabu bingwa Afrika alikuwa anakwenda bingwa ligi. Yaani bingwa ligi ya Muungano alikuwa anakwenda moja kwa moja kwenye klabu bingwa Afrika.
sawa.
Na mshindi wa pili alikuwa anakwenda kwenye kombe la washindi.
Sawa.
Sasa Simba mwaka huo ilikuwa kama kwa mfumo wa zamani ilikuwa hana nafasi, lakini ujio wa kombe la Mashuda Abiola wakati huo kombe la CAF ukaipa nafasi Simba ya kushiriki michuano ya Afrika baada ya kuwa washindi watatu kwenye ligi ya Muungano.
Na naona nakumbuka na mimi hivyo. Sasa sidhani kama kumbukumbu zangu kidogo haziko vizuri, lakini nafikiri hapo tunakuwa tunakwenda sawa.
Ndio. Sawa, watu wenye dhana hiyo wanawaambiaje kwamba nyinyi mlikwenda kwenye mashindano ya vibonde ndio maana mkatusua?
Hapana, sisi tulipambana sana. Tulipambana kwa sababu tulikuwa tuna timu nzuri, tulikuwa tuna kikosi bora kabisa. Unajua, lazima niseme kwamba usajili wa kipindi kile, wachezaji wanaosajiliwa Simba Sports Club, Young Africans ni wachezaji ambao wanawafuata wakiwa wanacheza kwenye timu zao, timu ya taifa ya Tanzania. Tofauti na sasa.
Mapema mwaka huo 93 mlikutana wote kule ambao mlikwenda michuano ya Afrika, kwa maana ya kwamba nyinyi Simba, Yanga na Malindi Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda, Kampala. Lakini mwisho wa siku ni Yanga ndo walionekana madhubuti wakabeba kombe wakimpiga Malindi ambaye kwenye mechi baina yenu kule nyinyi kwenye kundi lenu waliwapiga.
Nakumbuka, lakini kwa safari ya Uganda mimi sikuwepo kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata injury ya miguu.
Ndio.
Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshafanya, na Simba ilikuwepo, lakini mimi tayari nilikuwa nimefanya operation, sikuwepo katika msafara huo.
Lakini Simba ilikuwepo na ilikuwa madhubuti kama wanavyoisifu. Lakini bado Simba ilikuwa nzuri tu, kina George Magere Masatu, nafikiri Mustafa Oza alikuwa ameshaingia pale, yupo akina Rashid Abdallah, kama sikosea Tadeo Mkuki ndo msimu ameingia.
Simba huwa miaka mingi, Simba miaka mingi huwa hawakoseagi katika usajili.
Ilikuwa iko vizuri, Godi na Sule Mlimba alikuwa tayari yuko pale.
Usajili wao Simba wanakuwa wanatulia, wanafanya usajili makini. Na hata mimi kuna kipindi nilikuwa naogopa kuja kucheza Simba Sports Club.
Kwa sababu unaangalia wale watu ambao waliokuwepo pale, wakati na mimi na nafasi katika timu yangu ya Reli ya Morogoro, nikasema sasa mimi nakwenda Simba kwenda kutafuta nini pale? Tulikuwa tunaheshimiana wachezaji wa zamani.
Ndio.
Tunaheshimiana sana kabisa. Unaona kabisa pale kuna OCD, kuna Adolf Kondo, kuna Frank Kasanga Bwalya. Ndio ambayo nafasi naocheza mimi. Sasa nakwenda pale utacheza nafasi ya nani?
Sawa, hebu niambie, mlikuwa na safari nzuri sana kwenye mashindano haya.
Ni kweli.
Ya CAF mpaka mnafika finali, robo finali mmecheza na El Harrach Algeria, mkapata ushindi wa 3-0 hapa nyumbani, mkaenda mkaweka kambi Ufaransa pale, Azim Dewji huyo, pesa yake anatoa, mkaenda Algeria mechi moja mkapigwa goli 2-0, mkarudi mkacheza na Asa Atletico Sports Aviacao, mkawatoa kwenye nusu finali, mkaenda finali na Stella, mkaanza na sare ugenini, kuja hapa nyumbani katika mastaajabu ya wengi bwana, mkakubali goli 2-0, mkakosa kombe. Hii mechi imekuwa na maneno mengi, fikiri siku yetu tulizungumza wakati tunamalizia kipindi. Hebu sasa una dakika takriban 10 za kuzungumzia hii mechi. Nini haswa watu wamesha chora ramani ya kombe litapita wapi, miche ya miti ya kumbukumbu na nini. Mwisho wa siku bwana, barabara mlizochora sizo kombe lilipita.
Na tulishapanga na kia zitapita wapi?
Kombe lilipita kuelekea uwanja wa ndege.
Tulishapanga na kia zetu zitapita wapi? Kwa sababu kipindi kile ndio kia zilikuwa daradara.
Na kia zitapita wapi?
Ya mimi ni hapa.
Nasikia ulishaajiri hadi dereva wewe.
Hapa.
Wewe ulishaajiri hadi dereva.
Ni kweli. Yaani hapo niseme wazi kabisa. Katika maisha yangu ya mpira, jambo kubwa ambalo limenihuzunisha na litaendelea kunihuzunisha ni Simba Sports Club kupoteza kikombe katika ardhi yetu ya Tanzania. Na naomba niseme wazi kabisa, pamoja na kwamba tokea tukio limetokea kwa sasa inazidi takriban ya miaka 25 ama 26 imepita, lakini si mbaya tukizungumza ukweli. Ahadi iliyotolewa na aliyekuwa mfadhili mkuu,
Mshindi wa tuzo ya heshima mwaka huu.
nadhani acha nisiseme, simtaje jina, acha inaeleweka, nikisema najua inaeleweka.
Sawa, usimtaje jina. Ahadi iliyotolewa
Tayari ilikuwa imeshamshinda. Nasema hivyo kwa sababu naheshimu kipindi kile waziri mkuu alikuwa ni John Samuel Malecela. Watu wa Simba walipata hamasa kubwa, walikuwa wanajaza uwanja, wanaipenda timu yao, na sisi wachezaji tulikuwa tuna mshikamano mkubwa sana kuona kwamba tunataka kuiweka historia katika nchi yetu ya Tanzania. Haswa na sisi leo tungekuwa kwenye ramani nyingine kabisa hapa tulipo. Kwa hiyo tulipewa hata ndege ya serikali kwa mechi zisizopungua takriban mbili, mechi na Atletico ya Viakao ya Angola na mechi na ya Stella ya Abidjan. Tupata ndege ya serikali. Tulicheza mechi na Atletico ya Viakao ya Angola, tukapata matokeo nyumbani, tukapata matokeo mazuri ugenini ya sare. Nakumbuka mechi ile ya Atletico na Viakao ya Angola, ya hapa sikucheza, ya kule mimi nilicheza dakika 90. Katika mechi ngumu ambazo zilizowahi kutokea ni mechi kati ya Simba na Atletico ya Viakao ya Angola. Tumeingia nusu finali, tunakwenda kucheza finali. Tumeanzia mechi Cote d'Ivoire Ivory Coast. Mechi ilikuwa nzuri, tumecheza mechi vizuri, tumeweza kupata sare. Sare tulioipata, naomba sasa niseme hapa, mimi nilikuwa kwenye benchi. Alikuwa mfadhili mkuu alianguka kwenye benchi la ufundi na alizimia, tukavua jezi tukampepea pale.
Wapi alizimia wapi? Ivory Coast Kwenye benchi.
Ivory Coast kwenye benchi. Yeah.
Mlikuwa naye kwenye benchi.
Tulikuwa naye kwenye benchi.
Sasa alizimia kwa furaha ya sare ya ugenini.
Kipindi kile. Hapo sasa ndio palianza kunitia mashaka. Sijui kama ni furaha, sijui kama kuna jambo, kwa sababu kila mwanadamu ana yake kwenye kifua chake. Lakini kwa sababu na sisi tulikuwa tunaangalia mwenendo wa timu, baada ya pale tulirudi hotelini asubuhi yake tukarudi kama ilivyo kawaida kwamba ligi inaendelea na mashindano ya kimataifa yanaendelea. Kambi tulikuwa tumeweka Zanzibar Ahiri Hotel. Kwa hiyo tulivyofika hapa tukaenda Zanzibar kambini, tukawa tunaendelea na mazoezi. Wachezaji ambao wanatakiwa kuja kucheza mechi Dar es Salaam ya ligi 20 wanachukua chata wanakuja wanacheza. Baada ya hapo then wanarudi Zanzibar kwa ajili ya kambi, kwa ajili ya kujiandaa na michezo yetu ya kimataifa.
Zanzibar
Mwenendo mzima, naomba nilizungumze hili kwa ufasaha. Niliouona wakati tuko kambini haukuwa mzuri. Na tulikuwa tunaambiana kwa jamani, tunafanya mazoezi, tunajiamsha ngazi 100, tunafanya mazoezi, jitihada za kila mmoja kuhakikisha kwamba tunapata kia na sisi ziweze kututoa kipindi kile
Zibadilishe maisha.
Cha kushangaza mechi ile Tumefungwa magoli rahisi sana.
Kabla ajenda kwenye mechi, umesema mwenendo wa kambi ulikuwa unakutia shaka kivipi?
Haukuwa mzuri kwa sababu unaona kwamba Fadhili anakuja, baadhi ya watu anakuwa nao sana, lakini baadhi ya watu hawi nao sana.
Si baadhi kwa maana wachezaji
Sisi ni timu na timu ya mpira sio ya mtu mmoja. Angekuwa anakuja anazungumza na wachezaji wote, anatoka pale kama ana mapenzi na mtu mmoja wawili, anatoka nao, lakini ilikuwa akija
Labda alikuwa anazungumza na wachezaji ambao walikuwa wanaona wategemeo wanaweza kuibeba timu, Fikiri au unaonaje?
mpira huko hivyo. Mpira sio gofu wala sio riadha. Mpira ni mchezo wa watu 11 na washabiki wake wakiwa uwanjani wanashangilia. Bila
Lakini si hata kocha anaweza akawa anafanyisha mazoezi timu akimaliza, lakini kuna watu ambao wanachukua muda zaidi kuongea nao, pengine kutokana na umuhimu wao kwenye timu. Unajua vipaji hivi Mungu anapovigawa havilingani.
kocha ni mtaalamu, ni kitu kingine tofauti na yeye niliyomzungumza hapo, ambavyo alikuwa anakuja kambini kuja kuzungumza. Unajua
Unadhani hata rais wa Juventus ana ukaribu wake na Cristiano Ronaldo ni sawa na ukaribu wake na wachezaji wengine?
sasa tulianza kupata mashaka. Ukaribu upo, unatazama, lakini baada ya tukio unahisi na unalichukulia lile tukio ulivyokuwa na mashaka. Mimi niseme tulivyokuwa na mashaka baada ya game tuliambiana, lakini kabla narudi nyuma, mimi kipindi kile nilikuwa natokea Morogoro na kulikuwa kuna mfadhili mkuu wa Yanga, sasa hivi ameshafariki. Nilikutana naye na alikuwa rafiki yangu. Aliniambia mechi ya mwezi mkashinda hii. Mechi ya mwezi mkashinda kwa sababu sisi tunakaa pamoja na nini. Nikamwambia kama unabisha Magoso utaniambia. Yeye ni Yanga. Anambia sisi tushakaa tayari mechi ya mshindi. Kwa hiyo na yale maneno yake na nilivyokwenda kambini nilivyokuwa naona ile hali nikaanza kuunganisha pale naanza kupata picha.
Kwamba mfadhili wa Yanga alikuwa pamoja na mfadhili wa Simba, wakawa washaongea, bwana sisi Simba hatushindi ile mechi.
Ni kweli aliniambia kama yani tu bahati mbaya ametangulia mbele zake. Na mimi huwa napenda ni muumini wa kweli kwa sababu nimefunga, napenda nizungumze vitu vya kweli. Niko ndani ya funga.
Sasa hii wasiwasi yako na shaka yako inaletwa na nini hasa juu ya matokeo haya? Kwa sababu kama mpira ulichezwa uwanjani pamoja na hayo unayoyazungumza,
Niliona baada ya kumaliza mashindano yale tulikutana wote karibu wachezaji kwa mfadhili. Lakini wachezaji karibu wengi tuliokutana pale tulikuwa na huzuni kubwa, lakini baadhi ya wachezaji wale ambao tunahisi tulikuwa tunawahisi wako happy. Sasa hisia nyingine ya tatu
bado haujatufungua, umetufungia kwenye kachungu fulani hivi. Umesema baada ya mechi mlipokutana wachezaji wote mlikuwa mna huzuni, lakini wale ambao mlikuwa mnawahisi walikuwa na furaha. Mlikuwa mnawahisi nini?
kwamba tayari kuna kitu kimepenya ambacho hujuma imefanyika. Mimi nasema niseme tu ni kwamba mechi ile kulikuwa na hujuma, na baada ya mechi ile kwisha tulikutana mimi, Godwin Aswile Skani ya Mlimba na Ramazan Leni.
Mlikuwa
Tulikaa kwa kutafakari kwa kina, na baada ya pale tukasema hatukuridhishwa na matokeo ya mchezo ule. Tufanyeje? Tukasema dawa ni kuita waandishi wa habari tuzungumze nao kwa nini tumeshindwa kuchukua kikombe cha CAF. Tuliongea kama Alhamisi hivi tunakutana na waandishi wa habari Temeke Stereo, lakini haikuweza kufanyika hivyo kwa sababu asubuhi, huyu naomba nimtaje tu kwa sababu ni ndugu yangu Jabiri alishika mkono. Alitufuata asubuhi, akamfuata Aswile, akamfuata Ramadhan Leni na mimi kwamba bwana mnaitwa na mfadhili. Kuna nini? Nyinyi si mnataka kuongea na waandishi wa habari? Mfadhili anasema hakuna kuongea na waandishi wa habari, mnaitwa ofisini kwake. Mimi nikaingia kwenye gari wa kwanza. Twende kwa Ramadhan Leni. Wa pili tukampitia Ramadhan Leni.
Gari ya Jabiri.
Ya gari ya Jabiri shika mkono. Alikuja Muso nyumbani. Nakumbuka mpaka na gari yenyewe Muso. Tukaenda tukamtafuta Aswile, bahati nzuri tukamkuta Kurasini. Bosi anatuita, twende kwa bosi. Tukaingia ofisini. Tulipoingia ofisini tukamkuta. Akasema Kwamba msiongee na waandishi wa habari. Mkiongea nao taarifa zenu zitakuwa zitoki, wataniletea. Cha msingi mimi najua mna matatizo kidogo yanawasumbua Nanukuu
Kidogo. Tafsiri yake mna njaa.
Sasa mimi sitaki muongee na waandishi kwa sababu mkizungumza na waandishi hawatotoa habari hizo. Mimi leo nitatoa laki tano tano wote. Wewe nitakupa 500,000, wewe nitakupa 500,000, wewe nitakupa 500,000. Msiongee na waandishi wa habari. Kweli hali tulioamka nayo, mimi nasema kweli, ilikuwa shagala bagala.
Na nyinyi mkahujumu timu. Na nyinyi mkahujumu timu. Kama mlipokea huo mzigo mmehujumu na nyinyi.
Yani, Sasa tunaambiwa kabisa.
Unakataaje? Fikiri umepokea mzigo.
Tunaambiwa kabisa.
Unahujumu Simba.
Simba sikuhujumu uwanjani. Matokeo sasa ya Simba yameshakwisha uwanjani. Hapo sasa ni mtu na mtu. Na vyombo vya habari vinaambiwa kwamba hawa hawataandika habari hizi. Hawataandika habari hizi kwa sababu nitawapa chochote, hawawezi kuandika. Kwa hiyo ni bora mchukue hizi hela laki tano tano ili msiongee.
Si mlipigwa mkwara tu labda ili msije.
Sasa, Na hali yenyewe ilivyokuwa tukatazamana tukaona hapana. Tunafanyaje?
Sasa fikiri mfadhili alikupa mzigo wewe na wenzako, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Ramadhan Leni kaka yetu, na brother yetu mwingine Aswile. Mlipewa mzigo msizungumze vyombo vya habari. Imekuwaje leo umezungumza?
Unajua bwana, Unajua ukikaa na jambo
umekiuka makubaliano na mfadhili. Kwanza kubali umekiuka makubaliano.
Sijakiuka kwa sababu hili lilikuwa ni lazima niseme kwa sababu kero nilizozipata.
Alikwambia uzungumze baada ya muda gani?
Yani Bado nataka nizungumze hapo baada ya kupata ile. Bado Pamekaa vizuri hapo kidogo.
Ndio.
Baada ya kupata ile 500,000 na kila wiki tukawa kuna posho fulani tulikuwa tunapata. Yote kwa yote, yote kwa yote, tusizungumze na vyombo vya habari. Yote kwa yote. Tusizungumze na vyombo vya habari. Sasa miaka imepita, lazima niseme.
Kwa unataka ile posho irudi tena kwenye mtandao
Posho sitaki kwa sababu tayari sasa hivi nina maisha mengine.
Unataka uipe tena.
Na maisha mengine mbali ya mpira kabisa. Isipokuwa kwa sababu nimepita humo basi
Hiyo posho idumu kwa muda gani?
Haikudumu. Acha hapo, baada ya posho hiyo kutoka, tukawa tunasubiri, tuliahidiwa gari ndogo baada ya kukosa Kia.
Corolla.
Tulikuwa tunasubiri Toyota Corolla. Tulisubiri kwa muda mrefu sana na tulionyeshwa magari kwenye yadi tofauti kwamba ndio gari zenu wakati sio gari zetu.
Yadi gani mlienda kama mweza kutukumbusha?
Kuna yadi moja ilikuwa Buguruni, ilikuwa hapa Buguruni nakumbuka.
Sehemu gani? Buguruni tunaifahamu wote.
Magomeni, Kokebsi nini? Yani kuna Sio Buguruni, Magomeni.
Magomeni Buguruni?
Kabla ya lango la jiji hapa kulikuwa kuna yadi moja kubwa hivi ya magari ya nani? Ya used zamani, yani si nani alikuwa analeta Nani alikuwa analeta kushoto?
Upande wa msikitini kulia huko.
Kushoto nani? Tumeshakagulishwa magari.
Upande wa Travertine.
Ufiki kule Travertine. Hapa hapa nyuma.
Jaba.
Jaba. Ya, ni Jaba. Ni Jaba. Kwa hiyo tumeshakagulishwa sana magari, ni haya, ni haya, ni haya. Tukawa wavumilivu tunasubiri gari zetu, lakini zile hazikuwa zetu mpaka Hapana, zile hazikuwa zetu, tulikuwa tunafanyiwa danganya danganya toto.
Sasa mshaziona Jaba zimepaki.
Unajua?
Ila mliambiwa ndo zenyewe.
Lakini tulivuta subira mpaka gari zilipokuja. Sasa
baada ya miaka mingapi kutoka? Hivi zile gari mlizipata lini hasa? Matokeo mwaka 93. Mlikuja kuzipata lini?
94.
94, baada ya mwaka mmoja, si mbaya.
Gari tulipata 94 na
Kwa wakati ule taratibu zilivyokuwa za wakati ule na nini, si mbaya.
Na tulipata 94, lakini ilikuwa kimbembe katika kupataji wa gari zile. Ilikuwa kimbembe. Hapo sasa ndio palipoanza kunitia machungu kwamba tayari sasa gari zimeshafika, wachezaji wa Simba sasa wanakabidhiwa gari zao Highway Carriers hapo. Wachezaji wote wamepewa gari zao. Shughuli ilikuwa kwa Godwin Aswile Skani ya Mlimba, Fikiri Magoso na Ramadhan Leni.
Abega, malizia Abega.
Abega, Tofili Abega.
Sio unazungumza tu.
Mmoja kati ya viungo bora niliwahi kuwaona Tanzania. Pasi Rula.
Pasi Rula.
Basi sisi tulipiga mark time kupata hizo gari ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu.
Si kwa sababu mlishachukua mzigo kwa mfadhili na mlikuwa mnachukua mzigo, kwa ndo si mshachukua hela zenu tayari.
Tumeambiwa turudishe. Sisi tulikuwa tunajua ile funga mdomo, kumbe imo kwenye maandishi. Kwa sababu tulisaini pale kwa karani wake. Kwa hiyo tukaambiwa sasa rudisheni hela. Na unajua kipindi kile 500,000 Kama haupo kwenye mifumo, umeshatoka kwenye system ya mpira, kuikamata 500,000 ni shida sana.
Ndio.
Tulipata taabu sana mimi, Aswile na Ramadhan Leni.
Hebu mlibadilishiwa kibao mkaambiwa ili mpate gari rudisheni hela mlizokuwa
Rudisheni 500,000 500. Na hizo anaambiwa kabisa Jabiri, hela hiyo lazima irudi. Sasa Ramadhan Leni kipindi kile, Mungu amweke mahala pema peponi, alikuwa tayari anaumwa. Wakatoka watu wa Temeke, wazee wa Temeke, wazee wa matawi ya Simba, wakaja kwa mfadhili aliyekuwa mfadhili mkuu, akaomba, wakazidi kumuomba, akasamehe. Akatumwa Jabiri akaenda akatoa gari yake
ya Leni peke yake.
Ya Ramadhan Leni. Aswile tulikuwa tunashinda wote asubuhi kukicha, mimi na Aswile tuko ofisini kwa mfadhili, tunaomba tupate gari letu. Anasema hapana, rudisheni 500,000 500.
Mnaomba kiungwana. Sasa mara hiyo mmekuwa nyinyi ndio wapole.
Ya, tunaomba rudisheni 500,000 500.
Hamna kwenda kuongea habari.
Ate, rudisheni 500,000 500. Pale machungu siku hadi siku, tunavyozidi kukaa ofisini, tunavyofedheka pale, yani kama tumekwenda kuomba hela. Yani kwa kweli kile kitu kilikuwa kinanitia uchungu sana. Ndio ghadhabu ile ninayo mpaka sasa hivi.
Na ndio maana mchana.
Ghadhabu ile ninayo mpaka sasa hivi kwa sababu mimi nimekuja hapa nilikuwa na taaluma yangu na kile kitu nimekipata kwa sababu ya taaluma yangu.
Tuna dakika 3 kabla tujamaliza kipindi chetu ama 2.
Sikukiomba.
Mwisho wa siku ikawaje? Hii story
Tulipata gari.
Mlipata. Nani aliyosaidia kupata ama huruma yake yeye mwenyewe?
Tulipata, lakini Mimi nililipa 300,000. Mimi nililipa 300,000 siku niliyokwenda na 200,000.
Ulipa laki tatu. Na Godwin?
Godwin Aswile yeye alipambana kivyake.
Anajua mwenyewe.
Yeye alipambana kivyake kusema kweli.
Sasa 200,000 ulishamalizia?
200,000 wakati nimekwenda nayo nilikuwa akili ikiwa ishavurugika pale. Nilivyoingia ofisini tu aliponiona pale akamwambia huyo akili yake haiko sawa, kampeni gari yake. Kwa hiyo ile 200,000 nazungumza kweli, sikulipa ile 200,000.
Kwa 200,000 ukabaki nayo mfukoni. Lakini tatu lilipa.
Tatu nililipa.
Kazi kweli kweli. Ukaenda ukachukua gari yako. Hiyo gari ulipochukua ulikwenda kuichukulia wapi? Kawaje? Maana gari lazima ukabidhiwe kidogo, upige kiki, ulikuta iko nzima safi kabisa.
Gari ilikuwa iko vizuri, haikuwa vibaya. Nilikuja kuichukua hiyo KL hapo ofisini hapo kwa aliyekuwa mfadhili mkuu, nikachukua gari yangu pale na nikaweka mafuta, nikafanya service ndogo ndogo tu pale pale, ikawashwa jino moja.
Morogoro au Kariakoo?
Hapa hapa. Mimi niko Dar es Salaam, si Morogoro wa kukaliki. Tuko Dar es Salaam, niko Temeke.
Sawa. Wengi gari zao walizitumia kwa kibiashara zaidi, na wengine imekuwa mitaji ya kudumu ya career yao nyingine baada ya mpira. Wewe gari yako?
Mimi nilikaa na ile gari takriban kama miezi Miezi 6.
Ilikuwa ya kulia bata tu. Ilikuwa ya kulia bata. Nilikuwa naiona sana pile ile.
Ile gari kusema kweli sikuwa nayo kwa sababu sikuwa nayo mimi sana. Kipindi kile tayari nilikuwa nimeshatoka kwenye soka. Sasa tayari nilikuwa na mfumo mwingine tena wa kuanzisha maisha yangu. Kwa hiyo ile gari mimi sikukaa nayo. Nilipoona kwamba hii itanisumbua, mimi nikaitumbukiza sokoni. Kaitumbukiza sokoni, nikarudi kwenye shughuli zangu mtaa Grey na Kongo. Nikawa naendesha maisha ili yazidi kusonga mbele.
Kama kawaida. Sawa sawa. Bwana, hiyo story imekuwa tamu kweli kweli. Sasa mwisho wa siku kuna dakika moja imebakia kabla hatujaondoka. Mzee Bamchawi, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, Amiri Ali Bamchawi.
Amin, amin, inshallah.
Wakati alikuwa ni kiongozi wa klabu ya Simba, alikuwa ni mwenyekiti nadhani.
Hakika.
Yeye naye ili sakata la timu madai hayo yeye alimfikia.
Wafadhili walikuwa wana nguvu kubwa kulikoni viongozi wa kuchaguliwa. Soka ambalo tumecheza sisi, viongozi wa kuchaguliwa walikuwa wako chini ya wafadhili. Nakumbuka iliwahi kutokea Simba Sports Club katikati ya ligi, Simba yaacha wachezaji watano. Viongozi hawana habari, mfadhili ndio anaongea na vyombo vya habari kwamba Simba imeacha wachezaji watano, nikiwemo mimi, kwamba viwango vyetu vimeteremka. Mimi nikasema haiwezekani. Nikabisha, nikasema huyu ni mtu ambaye amechaguliwa, ni mtu ambaye amewekwa mambo yakae sawa. Hajachaguliwa na
Inavyoonekana mahusiano yako wewe na huyo mfadhili hayakuwa mazuri kwa muda mrefu.
Sasa kama watu wako, baadhi ya watu ambao wamekuja kwenye mpira kazi yao ni kuvuruga soka la Tanzania. Sasa mimi nilikuwa sikubaliani na mtu ambaye yani naona kabisa kwamba pamoja na kwamba anaekeza katika mpira lakini Misingi yake si misingi bora katika mpira. Kwa hiyo mimi kwa kweli
Fikiri tayari ni saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hatuna budi kuondoka kwa muda huu kabla tujaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Nafikiri kwa mtazamaji, bila shaka sasa ile kiu yako kuhusu story hiyo ya Simba na CAF mwaka 93 kutoka Fikiri Magoso itakuwa imekatika kwa kiwango kikubwa kama si chote. Alikuwa ni Fikiri Magoso, beki wa zamani kimataifa Tanzania, aliwika katika klabu ya Reli ya Morogoro na baadaye Simba Dar es Salaam pamoja na timu ya taifa. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, Sports AM hewani. Usiondoke, endelea kuwa nasi, tutarejea baada ya dakika 2-3. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na beki kisiki wa zamani wa klabu ya Simba Fikiri Mohamed Magoso. Mimi Fikiri nilikuwa nampenda kitu kimoja. Wakati yeye yuko Simba pale, Saidi Mwamba Kizota, Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa amerudi Yanga kutoka Uarabuni, yuko moto zaidi, ameshakuwa professional, amecheza mpira nje na maarifa mengi zaidi ya kimpira. Ndio alikuwa mshambuliaji kiongozi ategemewa wa klabu ya Yanga, alitoka kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda. Saidi Mwamba Kizota alikuwa on fire kipindi cha kati ya mwaka 93 mpaka 96, ndo alikuwa moto zaidi, moto zaidi. Achana ile mara ya kwanza anaingia Yanga mwaka 88, alikuwa kama midfield, lakini alivyorudi kutoka Uarabuni ndo alikuwa moto zaidi, na hakuna beki alikuwa anaweza kucheza na Saidi Mwamba kwa namna yoyote, mpira wa chini au wa juu, hata wa kiunoni alikuwa hawezi. Lakini kuna mwamba mmoja kutoka mji kasoro bahari Morogoro alikuja, yeye anaweza mechi yoyote ile ya Simba unayoiona wewe anaweza asiwekwe, lakini ikija mechi dhidi ya Yanga alikuwa anapangwa maalum kwa ajili ya kutembea na Mwamba Kizota. Ilikuwa alafu baadaye sasa ukitazama shughuli yao uwanjani ukisema watu hawawezi kuwa hata wanaongea mtaani, lakini ukipita maeneo fulani, maeneo yetu yale Kariakoo, kuna vijiwe fulani hivi unawakuta wako pamoja, yani kama sio ambao walikuwa wanafanyana undava katika mechi iliyoisha muda mfupi uwanja wa Uhuru Taifa. Wakati huo ndio faida za kukaa mjini, wakati huo unatoka Taifa unasogea Kariakoo nyumbani tena. Watu wengi, wachezaji wengi wakati huo walikuwa na pita ile pale, marehemu Gaga, Mungu ampumzishe kwa amani, Lila Shomari, kaka yetu Zamoni naye alikuwa mita yake sana hiyo Saidi. Fikiri Magoso mi kwangu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kuwahi kutokea nchini hapa. Na awamu ya pili ya Sports AM, nianze na nini leo? Nianze na nini hapa kati nilionayo mezani? Naam, ndio Azam Federation Sports Cup finali inafanyika leo uwanja wa Ilulu kule Lindi, baina ya timu ya Azam na Lipuli ya Iringa saa 10 kamili jioni. Pale patakuwa hapatoshi. Tunatafuta mwakilishi wa kombe la shirikisho la soka Afrika kwa msimu ujao. Azam wanawania kurudi kwenye michuano ya Afrika baada ya kuikosa kwa mwaka uliopita, na Lipuli wanawania kuweka historia ya kushiriki michuano ya Afrika kwa mara ya kwanza, lakini watakuwa ni timu ya ngapi kutoka nyanda za juu kusini? Nafikiri Majimaji ameshashiriki michuano ya Afrika, tena ligi ya mabingwa Afrika, na Tanzania Prisons wameshiriki ligi ya mabingwa Afrika. Nadhani ndio timu hizo mbili za nyanda za juu kusini zimewahi kushiriki michuano hiyo ya CAF. Wanawania kuwa timu ya tatu bila shaka kama niko sahihi kutoka nyanda za juu kusini kushiriki michuano hii ya Afrika, na maana yake sasa itakuwa ni mikoa yote ya nyanda za juu kusini imeshiriki michuano ya Afrika. Mbeya wameshashiriki kupitia Tanzania Prisons, Songea wameshiriki kupitia Ruvuma, wameshiriki kupitia Majimaji, na Wanapaluhengo nao wanakuja kusawazisha rekodi kama watashinda kupitia Lipuli. Nini kingine ninacho hapa? Ramadhan Cup. Jana bingwa amepatikana na si wengine ni Dar Athletic, watoto wa Kariakoo, amefanikiwa kutoa taji hilo baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya A10 Morogoro katika mchezo mtamu wa fainali uwanja wa JMK Park pale eneo la Gerezani mjini Dar es Salaam. Mabao ya Dar Athletic alifungwa na Nasoro Fuad dakika 27 na Said Baiza dakika 53, wakati bao pekee la A10 vijana kutoka Morogoro lifungwa na Yasin Wamara. Niseme ukweli tu kwamba katika michuano hii kadri siku ilivyokuwa inakwenda, lazima mwisho wa siku upende timu moja bwana. Mimi ilifikia wakati nikawa nawapenda A10 Morogoro. So ni mmoja kati ya watu ambao wameumia na A10 Morogoro kukosa hili taji, lakini wapongeze Dar Athletic kutoa taji kwa sababu wamestahili. Walipigana, walicheza mpira mzuri jana na waliwazidi A10. Nini zaidi tena kingine hapa? Leo kuna mechi, hii ni kesho, mechi ya hisani baina ya Mbwana Samatta na rafiki zake na Alikiba na rafiki zake itafanyika kesho Jumapili saa 10 jioni hii kesho, tutaizungumzia zaidi kesho. Nyingine nini? Himid Mao, mshambuliaji kiungo wa kimataifa wa Tanzania, yeye Himid Mao, hebu tumsikie Samatta alikuwa anaongea hapa. Hiyo Samatta alikuwa anaongelea kwamba nini? Alikuwa anaongelea kuhusu akitakiwa Man United, amesema anaweza kwenda Man U. Nipe kitu hicho cha Samatta.
Kwa sasa hivi siwezi kusema sana sababu ni kitu ambacho tayari kiko katika process, nasubiria kitakapokuwa tayari na wakati utakapofika nitaweza kukizungumza. Lakini sijioni tena Genk, na muomba Mwenyezi Mungu liweze kutimia. Ila nikishindwa still bado nina mkataba na Genk. Mimi ni mpenzi wa ligi kuu ya England, Premier League. So namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo pia.
Wakati huu Manchester United, Lukaku hana nafasi pale, unaweza ukavaa viatu vyake.
Kwa nini nishindwe? Naweza kuvaa. Siwezi, labda mafanikio yanaweza kuwa sio kama niliyopata Genk, lakini naweza kuvaa hivyo na viatu na naweza nikacheza vile vile kwa sababu ni mpira ni ule ule, naweza nikaucheza. Na tayari nimeshakuwa Ulaya, kwa hiyo najua ni nini ambacho kinatakiwa kukifanya ukiwa katika ligi za Ulaya. Itakuwa ni klabu kubwa, pressure itaongezeka maradufu, lakini nadhani naweza kuzoea pia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ngumu kuadapt, but mwisho nitazoea.
Ndio, kujiamini ni moja kati ya siri kubwa sana za mafanikio. Amini unaweza, amini unaweza, ndio, amini unaweza. Mzee wetu Reginald Mengi, Mungu ampumzishe kwa amani, amefariki tu hivi karibuni. Yeye alikuja na kitabu kile cha Yes I Can I Will. Basi wakati wote tunapaswa kuamini tunaweza. Samatta anasema anaweza akavaa viatu vya Lukaku Manchester United. Kwa sisi na baadhi yetu wengine tunaweza kudhani kwamba bwana namna gani namna gani, lakini kujiamini ni kitu kizuri. Na Samatta kujiamini hajaanza leo. Kama mtakumbuka alivyosajiliwa na Simba kutoka African Lyon, alikataa kucheza mpaka ahakikishiwe kwamba haki zake zote ameweka mezani ndo aanze kazi. Baadhi ya watu walimstaajabu wakamwambia, wewe bwana unakataje kucheza Simba, hii timu kubwa na nini? Anasema mimi haki zangu ziwekwe hapa. Na ndio alipopewa haki zake baada ya kukaa nje ya timu kwa nusu msimu tangu asajiliwe, alipoingia akafanya kazi na ndani ya muda mfupi it was like alipita tu Simba, akachukuliwa na TP Mazembe. Na leo wanasema kwa kuwa amekaa Ulaya, amecheza mpira wa Ulaya, anaweza akacheza mpira. Wakati fulani tulikuwa kwenye ndege mimi na kwenye timu ya taifa tunatoka, nadhani ilikuwa ni Algeria ama Morocco. Tulikuwa na mbwana tumekaa siku moja tunafanya naye interview, wakati huo bado yuko TP Mazembe. Nilimuuliza bwana, wakati umefika sasa wa wewe kwenda Ulaya tena, tangu tukia hawajashinda lile taji la ligi ya mabingwa Afrika nafikiri. Akasema mimi naweza, kuna watu wengi nawaona wanacheza Ulaya, lakini nikiwaangalia wanachokifanya, yani naona mimi kuna nafasi yangu kabisa. Kweli yalikuja yakatimia na hiyo nafasi akaja akaipata. Kikubwa ni kujiamini, na ndicho anachotuonyesha Samatta hapa kwamba yeye anaamini anaweza, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia iko siku, hata kama sio Manchester United, tutamuona kwenye klabu kubwa kuliko hii Genk aliyoipa ubingwa wa Ubelgiji. Nini kingine ninacho hapa ni Himid Mao. Himid Mao bwana, yeye yuko kwenye hali mbaya. Timu yake ya Petrojet inahitaji miujiza kusalia kwenye ligi kuu ya Misri msimu ujao, kwani kuelekea mechi yao ya mwisho ambayo watacheza Jumatatu dhidi ya Al Makulun, wanashika mkia, wanashika nafasi ya tatu kutoka chini, ambazo ndio nafasi za kushuka daraja. Wanashika nafasi ya tatu kutoka chini, ambayo ndio timu tatu zinashuka na wao wako nafasi ya tatu. Na kwa kweli ni miujiza tu. Tutajua Jumatatu huko tutapata mustakabali wa Himid Mao. Lakini timu nyingine za wachezaji wa Tanzania, NP ya Kichuya ipo sehemu salama sasa hivi nafasi ya 9. Ismailia ya Yahya Zaidi ipo nafasi salama kabisa ya 7. Lakini katikati hapa tulikuwa tukikutana na ndugu zangu tukiangalia mwelekeo wa ligi ya Misri, NP ndio ilikuwa inasota sana huku chini ya Kichuya, ila sasa hivi ni salama salmini, mambo yamebadilika na Himidi sasa ndo anaelekea kucheza ligi daraja la kwanza ya Misri. Nini kingine ninacho hapa? Ligi ya mabingwa Afrika bwana, jana da kimenuka. Jana Esperance amefanikiwa kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Bao pekee la mshambuliaji Mwalgeria Mohamed Yusuf Bilal dakika 41 akimalizia pasi ya kiungo Mtunisia mzaliwa wa England Aymen Ben Mohamed uwanja wa Olympic mjini Reds. Kwa matokeo hayo Esperance wanachukua kombe kwa ushindi wa jumla wa 2-1 Kufuatia sare ya 1-1 kwenye mchezo wa kwanza uwanja wa Prince Moulay Abdallah mjini Rabat. Siku hiyo wageni Esperance walitangulia kwa bao la dakika 44 la Fosni Coulibaly kabla ya Sheikh Komara kusawazishia Wydad dakika 79. Wafungaji wote wa mechi ya kwanza walikuwa ni wachezaji kutoka nchini Ivory Coast. Lakini jana mechi ilikuwa na mshike mshike na ilisimama kwa takriban saa moja, Wydad wakilalamikia bao lao lililokataliwa. Ndo mpira wa Afrika ulivyo huu. Mechi ya kwanza haikuisha salama na yenyewe vile vile refa aliyechezesha mchezo huo alifungiwa na CAF. Naam, kingine, fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya inafanyika leo uwanja wa Wanda Metropolitano mjini Madrid, ikizikutanisha timu za England tupu, Tottenham Hotspur dhidi ya Liverpool saa 4 usiku. Ni hayo kwa sasa, bila shaka itakuwa nimekuhabarisha maeneo yote muhimu lakini kufuatia taarifa za klabu ya APR kudai kwamba Yanga wamemsajili mchezaji wao Isa Bigirimana, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela, huyo hapa anazungumza kutoa ufafanuzi wa madai hayo.
Ishu kubwa kwa vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kutoa habari, na tulitegemea vyombo vya habari vya Tanzania kuwa kwenye upande wa Tanzania, lakini unakuta kwamba vyombo vya habari vilivyo vingi vinakuwa viko upande mwingine na havijapata statement rasmi ya kutoka klabu ya Yanga. Tunapokuwa tunafanya usajili, lazima unaangalia mambo mawili makubwa. Lazima uangalie mkataba wa mchezaji unakwisha lini, na unaangalia mkataba wa mchezaji, je, uko active au uko inactive, na unaangalia unakwisha lini. Na FIFA inatambua kabisa katika sheria zake na kanuni, unaweza ukazungumza na mchezaji miezi 6 kabla na ukaweka mkataba wa awali na ukafanikiwa. Mchezaji kama huyu ambaye tunayemzungumza alikuja na wakala na tukaangalia vigezo vyote hivyo na tukaona kwamba tufuate taratibu ambazo zinastahili za FIFA. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba taratibu zimefuatwa, na kama wanavyosema wenzetu wa Rwanda kwa vyombo kupitia vyombo vya habari kwamba Yanga wanaweza wakafanya mazungumzo na sisi. Kwa hiyo sisi kwetu wenyewe ndio watuambie kwamba tatizo liko wapi. Kama kuna tatizo tulitatue, lakini kwa sisi jinsi tulivyoona tumeona kwamba mchezaji hana matatizo. Kama kuna matatizo yatazungumzika, lakini kwa upande wetu sisi tumefuata taratibu hizo za contract inakwisha lini, na contract actually inakwisha mwisho wa mwezi wa 6, kwa maana ya mwezi ujao atakuwa na mechi moja ya ngao ya hisani. Baada ya mechi ya ngao ya hisani anakuwa ni mchezaji huru, hana mkataba. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumekiangalia. Kwa hiyo kama ana mkataba mwingine hatukuona, lakini sisi tunachokifahamu ndio hicho. Kwa hiyo nafikiri washabiki wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba usajili wa mchezaji huyu tuliufanya vizuri kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tuna watu sahihi wa kufanya hili jambo. Lakini kama kuna hitilafu, nafikiri ni hitilafu zitakuwa ni za kawaida ambazo zinaweza zikawekwa mezani na zikatatulika.
Frederick Mwakalebela, Big Boss, akwambia taratibu za FIFA amezifuata, wanafahamu kila kitu, mkataba wake unaisha mwezi ujao, ana mechi moja ya ngao ya hisani. Baada ya hapo watamchukua, kama kuna jambo lingine lolote basi wapewe taarifa, na kizuri wako tayari kufanya mazungumzo na APR, maana yake no problem in this. Na nini tena hapa naona naam. Leo fainali ya michuano ya Azam Federation Cup inafanyika kule Ilulu Lindi. Hii ni michuano ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF, ambayo inadhaminiwa na Azam TV, sisi hapa, ndio maana inaitwa Azam Sports Federation Cup. Na Azam Sports ni kwa ajili ya channel zetu zile za Azam Sports 2, Azam Sports HD. Ndo wadhamini kabisa husika wa michuano ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF. Kule England yao inaitwa FA Cup, Jerumani sijui inaitwaje, wanafahamu wadau wangu hapa, wachambuzi wangu, baadaye watakuja wataniambia michuano hii nchi tofauti tofauti inaitwaje. Basi itakuwa vema tukimsikiliza mwenye mashindano yake ambaye TFF, na TFF ni rais wake Wallace Karia, anasemaje kuelekea fainali hiyo? Mlete Wallace Karia hapa.
Matayarisho yote yameenda vizuri na hivi ninavyoongea wahusika wote wanaohusika na mchezo huo watakuwa wako Lindi. Tunashukuru pia kwa hamasa iliyoko Lindi Lakini pia tunashukuru na serikali ya mkoa wa Lindi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi na wananchi wote kwa kuweza kusapoti kupokea mashindano haya na kufikia yale malengo ambayo tulikuwa tunahitaji. Hii ni fainali ambayo itazikusanyisha timu ya Lipuli pamoja na Azam. Ni mara ya kwanza timu hizi zinacheza kule. Nawaomba wananchi wa Lindi na maeneo ya jirani wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo ule ambao utakuwa ni wa kihistoria, lakini pia utatupatia mwakilishi ambaye atawakilisha nchi kwenye mashindano ya shirikisho.
Naam, huu ni mchezo wa kwanza kabisa timu za Lipuli na Azam zinakutana kwenye uwanja wa Ilulu Lindi. Si mara ya kwanza eti Azam wanacheza kule Ilulu Lindi, pia ni mara ya kwanza Azam hajawahi kucheza Ilulu Lindi. Na Lipuli kihistoria, Lipuli mwaka 99 ndo alikuwa anateremka daraja wakati Kariakoo inapanda. Kwa hivyo hata Lipuli hawajawahi kucheza uwanja wa Ilulu Lindi. Lipuli wamewahi kucheza uwanja wa Ilulu Lindi? Wamewahi kucheza. Lipuli nafikiri atakuwa ameshawahi kucheza, ila kwa Azam ndo mara ya kwanza. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais Wallace Karia, hayuko mbali sana na ukweli. Kumbukumbu ni jambo ambalo mtu yote anaweza kumpotea wakati wote. Na mimi nafikiri kwa sasa hivi ni hayo tu nilionayo hapa. Na mjadala wa kwanza leo mezani, nianze kwa kukaribisha wachambuzi wangu saa 2:21, sijachelewa sana, tutakuwa na takriban dakika 37 hivi za kuzungumza. Jemedari Saidi kama kawaida amerudi hapa, ni kocha kitaaluma, mchezaji wa zamani na mchambuzi mahiri tu mzuri, mzungumzaji mzuri, mwenye uwezo wa kuchanganua mambo. Katikati hapo tunaye Anuari Mkama mwenzetu huyu, na mwisho pale tunaye Ramadhani Bwaduki. Kwa pamoja hili ndio jopo langu la wachambuzi leo hii. Na ndugu zangu ni wasalimu kwa mlio katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao naamini ni wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana bwana.
Amin.
Amin.
Shukrani. Nawe pia kama unafunga.
Amin. Nawe pia kama unafunga.
Amin.
Naam. Finali ya Azam Federation Cup inafanyika leo uwanja wa Ilulu Lindi. Huu uwanja huu ulifaa uitwe uwanja wa Jemedari Saidi siku moja.
Kwa nini bana?
Ulioyafanya kule bado ni ya kihistoria. Tunatafuta mtu akuja kuvunja rekodi yako. Kwani yuko mtu kafunga magoli mengi uwanja ule kuliko wewe? Inatosha.
Nchi haina rekodi.
Unacheka kwa kibe. 10,000 mfukoni hapo sijui kama unayo.
Okay.
Unajua la moa wazi.
Chiba. Aisha bwana.
Jemedari. Naanza na wewe kwa sababu hili la kitaalamu la kiufundi na watu wanafurahi unapozungumza kiufundi zaidi. Safi sana, naomba keep it up. Watu wanafurahi, watu wananifuata wananiambia, bwana Jemedari akizungumza kitu anazungumza kitu uzuri sana. Naomba hii kitu keep it up, nasema sisi keep it up.
Kwani ulikuwa na wasiwasi kuhusu hilo bwana?
Mimi siwezi kujizungumzia mimi ama kuzungumzia yeye kwa sababu mimi na wewe ni kitu hichi na ndio maana uko hapa.
Umeshaikuwa na wasiwasi na mimi?
Nasema hivi, mimi siwezi kuzungumzia hilo. Mwamba ngoma.
Aya, tuendelee.
Wakati wote anavutia kwake. Unadhani mimi nitaku Vizuri. Hii finali ya namna gani? Tutarajie nini leo? Nipe picha yako, taswira yako, tutakachokwenda kukiona uwanjani leo ni kipi?
Ya, binafsi naona kama ni aina fulani hivi ya mechi ambayo ina usawa. Ina usawa kwa sababu haikutakiwa kuwa hivyo. Kwa sababu mimi naamini kwamba kama kuna timu ukiachana na Simba kwenye nchi hii kwa msimu ulioisha ambayo ilikuwa na wachezaji wazuri, imefanya usajili wake vizuri, the second team ingekuwa ni Azam. Na ningetaraji kwenye ligi pia wao ndio wangekuwa challengers wakubwa wa Simba kuelekea kwenye title. Kama kuna watu ambao wameifanya ligi yetu ikakosa ule mvutano wa ushindani wa kiwana michezo, mimi nawalaumu zaidi Azam, kwa sababu sio kwa sababu ya walimu wake kuondoka. Mpaka walimu wanaondoka wale wa mwanzo walikuwa wamecheza mechi 30 na hivi na wamepoteza mechi 5 tu. Statistically walikuwa kwenye nafasi nzuri. Wakaletwa walimu hao, mwalimu wangu mimi, mkufunzi wangu meja wa zamani Abdul Mingange na kaka yangu Nasoro Cheche. Lakini nataka niwe muwazi kwa sababu nikitaka kuoanisha kile kilichofanywa na Juma Mwambusi na mwenzie na head coach wake na walichokuja kukifanya akina Cheche, mimi nataka kuamini kwamba akina Cheche wamekwenda chini kulikoni wale watangulizi wao. Kwa hiyo Yes, wale walikuwa na makosa ndio maana waliondoka, kwa sababu kuna viwango ambavyo timu inajiwekea. Lakini nataka kuamini totally msimu haukutendewa haki na Azam. Azam ndio ambao wangekuwa kwenye nafasi ya kuchallenge title kuliko ni Young Africa, lakini kwa bahati mbaya ikaja kuwa vice versa, Yanga kaonekana wana kikosi cha matatizo matatizo, lakini ndio walikuwa title contenders wakubwa ukiwalinganisha na Azam. Sasa ukiona namna ambavyo Azam wamekuja kupata matokeo yao ni hayana consistency, ni ups and downs nyingi. Na ukichukua Lipuli ambayo nataka kuamini iko kwenye nafasi ya tano kama sikosei, ya tano ya sita eh? Na wenyewe wamekuwa kwa kiasi fulani wana matokeo mazuri ukilinganisha na timu kama Azam, kwa sababu Lipuli yenyewe ni Yanga tu ilikuwa inasifika kwamba inatembeza bakuli, lakini kulikuwa wakati hata Lipuli wamesema kwamba wao wana matatizo kiasi vile wanaishi kwa mchango. Sasa wakafika nafasi ya tano, kwao ni nafasi kubwa sana, maanake wamefanya vitu collectively wamefanikiwa kama club. Na ukizipima mechi ambazo wamecheza na Azam na leo ni mechi moja tu, unaweza ukaona kabisa kwamba mechi itakavyokuwa itakuwa na uzito mkubwa. Kama sio performance mbaya ya Azam ya msimu huu, ningelala zaidi ya Azam kwamba wana nafasi kubwa ya kushinda, lakini kwa sababu ni mechi ya finali, mechi moja, na ukizichukua mechi zilizokutana timu zenyewe, unaweza ukaigawa mechi ikawa ni 50 kwa 50. Na Selemani Matola takuamini atakuingia kwenye record kama mwalimu, yeye amewahi kuingia kwenye record hizi kama mchezaji, na umezungumzia Mo Awards mwaka jana alipewa yeye mchezaji wa heshima. Kigezo kilikuwa ni nahodha ambaye ameleta mataji mengi Simba Sports, mchezaji ambaye ameishi kama nahodha kwa mafanikio makubwa. Sorry. Sasa hivi anataka kuingia kwenye mafanikio kama mwalimu. Kwa hiyo akipeleka timu hapo manake anapata mafanikio zaidi. Lakini Azam ndio inawezekana ukiondoa Simba na Yanga, ndio klabu ambayo imeshiriki mashindano ya CAF mara nyingi kuliko timu nyingine. Imekosa hapa mara kadhaa, sasa inataka kurudi kwenye mstari na pia itawapa heshima mwalimu.
Mara nyingi mara ngapi? Maana kulikuwa ukiondoa Simba na Yanga, unajua kuna Mtibwa ameshiriki miaka hii ya mwaka 90 mpaka 2000 Mtibwa ameshiriki sana ya mashindano.
Mtibwa CAF ameshiriki mara mbili tu. Mara ile ya kwanza
Unazungumzia CAF kwa maana pamoja na ligi ya mabingwa Afrika ama?
ndio, kwa sababu Mtibwa hajawahi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Sio mara mbili bwana. Kombe la CAF sio mara mbili.
Mtibwa hajawahi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Nasema hilo kombe la CAF Mtibwa sio mara mbili, zaidi ya mara mbili.
Azam wamewahi.
Kipindi kile walishiriki zaidi ya mara tatu na kama sio mara tatu.
Hapana.
Ramadhani Mbwaduke, hebu tuweke sawa jamani.
Hapana, hapana. Mtibwa amechukua ubingwa wa nchi hii mwaka
Mtibwa
Back to back.
99 na mwaka 2000.
Mara mbili tu.
Sawa?
wakati tuna ligi ya Muungano.
Wakati tuna ligi ya Muungano hajawahi kuwa mabingwa wa Muungano Mtibwa.
Mimi nafikiri kipindi kile kuna mwaka walichezaga sijui na Kitirua sijui na
Wamecheza Mtibwa mara 99 mabingwa, 2000 mabingwa.
99 na 2000.
Hawajawahi kuchukua ubingwa zaidi ya hapo. Na ukichukua ubingwa ule,
ile ilikuwa wakati tayari tuna ligi ya Muungano. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda kwenye ligi ya Muungano.
yes, na ligi ya Muungano hawajawahi kuwa mabingwa wa Muungano Mtibwa.
Lakini tuna nafasi ya pili.
Wameshiriki mara moja ambayo walienda kucheza wakaja mechi ya pili wameshiriki mechi ya pili wakafungiwa.
Hawakwenda.
Unajua mwaka huu kulikuwa na ile kitu ya kwamba Mtibwa watacheza au hawatacheza. Sawa? Na kama nitakuwa na kumbukumbu, kama nikipoteza kumbukumbu hiyo iliyocheza juzi ni mara ya tatu. Azam wamezidi zaidi ya mara tatu.
Ehe, mara tatu.
Azam wamekuwa washindi wa tatu mara tatu. Azam wamekuwa bingwa wa nchi mara moja. Hizo ni mara nne.
Yeah.
Sawa sawa sawa, mara nne sawa sawa kwa takwimu zangu.
Niko sawa sawa eh? Kwa hiyo Azam wanataka kurudia kule kuweka rekodi zaidi kwamba iwe ni mara ya tano kwao kushiriki mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo
Na Pamba mara ngapi ameshiriki?
Pamba amekuwa bingwa wa nchi mara moja.
Mara moja tu. Mara moja Pamba.
Mara moja. Alafu amekuwa wa pili. Maana sio tu kwa ubingwa, kuna nafasi Pamba mashindano haya Afrika washapeleka peleka pale Mwanza. Anyway, tuendelee, takwimu hizi tutazitafuta baadaye kwa uzuri tu.
Kwa hiyo kwenye mechi hii ushindani wake nauweka hivyo kwamba Azam wanataka kuweka kitu, Lipuli nao wanataka kuingia kwenye rekodi kwa mara ya kwanza, lakini Azam wanataka kuweka rekodi zao sawa sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ushindani wake utakuwa mkubwa, na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wa Lipuli ambao walikuwa washawahi kucheza timu kubwa, wanafahamu umuhimu wa kucheza mashindano makubwa, lakini pia Azam wakina Aggrey Morris, wakina Sure Boy, wakina Enoch Ata Agei, wote hawa ni wachezaji wakubwa ambao wanajua ili kutoka nafasi uliopo ni lazima ushiriki mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu watu watakuvalue kama mchezaji wa kiwango fulani kwa kuifikisha timu kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo hata kwa 45 kwa 55 au kwa 50 kwa 50. Kama nitasema 45 kwa 55, 55 nitawapa Azam. Lakini sana sana iko ni 50-50, yoyote anaweza akatoka na matokeo.
Makofi na appreciation kwenye Anuari. Mbona kuwa mtata?
Sisi unajua waandishi wa habari watupigagi makofi au kama anakosea. Siku zote sheria yetu waandishi wa habari watupigagi makofi.
Na sio press conference. Sio press conference. Bwana, baada ya maelezo mazuri yao ya Jemedari Said, sasa tunamgeukia ndugu yetu gwiji hapa SPORTS AM, Anuari Mkama.
Tumefundishwa tusipige makofi.
Anuari, Jemedari ameiweka hii mechi ama 55 kwa Azam ama 50-50. Wewe
Namuelewa kocha anachosema hivyo, na si tu kocha, hata wengine wanaamini hii ni mechi ngumu, kwa sababu hata ukiangalia kwa takwimu za ligi msimu huu hakuna mtu ambaye ameondoka na ushindi baina ya hizi timu mbili zilipokutana. Dar es Salaam suluhu, kule Iringa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo inazikutanisha timu ambazo kusema kweli matokeo yake yalikuwa ni hata jinsi mechi tu, sio matokeo, jinsi mechi zilivyokuwa, mechi zao zilikuwa ngumu sana hapa katika uwanja wa Chamazi na Samora. Na ukiangalia hata timu jinsi zinavyocheza ni mifumo miwili tofauti. Azam wamekuwa wakitumia zaidi kumiliki mpira na wakipanga mashambulizi yao taratibu kama tunavyoifahamu, wakiwatumia kina Mudathiri Yaya pale katikati, kina Shua Boy ambaye ni wachezaji ambao wanaelewana vizuri sana. Lakini pia Azam wana wachezaji wengi wa kuamua mchezo jinsi ambavyo unapaswa kuwa. Kule mbele wana Obrey Chirwa, tunafahamu uwezo wake, Donald Ngoma, lakini pia tuna wachezaji wengine ambao tunawafahamu wana uwezo kwa namna moja au nyingine wa kuamua mchezo jinsi ambavyo wanapaswa kuwa. Lakini ukiangalia Lipuli ni timu ambayo inacheza teamwork zaidi, yani kitimu zaidi, na ina timu ambayo imeonyesha kabisa haiogopi ama haihofii wachezaji wakubwa, na ina kocha ambaye tunafahamu ni muumini wa mpira wa fiziki wa kutumia nguvu, na hasa katika eneo la katikati kama alivyokuwa anacheza zamani. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini mimi nikiangalia kwa namna ambavyo jinsi inavyoenda, namna ambavyo hata hali ya uwanja ukiangalia kwa namna moja au nyingine kwa haraka haraka unaweza ukaipa nafasi pia Lipuli, kwa sababu Lipuli ni mazoea, yani wana uzoefu wa kucheza katika viwanja vile kwa namna ile. Mpira wao si mpira ambao,
Lakini mmoja kati Ilulu na Amini Samora ni mmoja kati ya viwanja vizuri sana.
lakini namna ni kiwanja kizuri, lakini huwezi kufananisha na Chamazi wala huwezi kufananisha na uwanja wa Taifa.
Kabisa.
Huwezi kufananisha, pitch yake si kama ya uwanja wa Chamazi.
Of course huko si huko si nani, si nyasi bandia Chamazi.
Huwezi kufananisha. Ndio maana nakwambia hivyo. Ndio maana hasa mkiangalia mpira wao ni wa kupiga pasi fupi fupi, pasi za kuburuza. Huwezi ukapiga pasi zile pale katika uwanja wa Ilulu. Kwa namna moja au nyingine hii leo meja mstaafu pamoja na Ili Cheche inabidi namna moja au nyingine hawajafungwa Lipuli, walikwenda suluhu pale.
Hawajafungwa hata Chamazi Lipuli. Lipuli hata Chamazi hawajafungwa na Azam.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na naamini kabisa hata mfumo
Na hata Uhuru pia bado hawajafungwa Uhuru dhidi ya hizi timu zetu kubwa. Yanga walitoa naye draw msimu uliopita na Simba, na msimu huu Dar es Salaam pia walikwenda pacha.
na Yanga walikwenda pacha na
Zote mbili Yanga na Simba.
Kwa hiyo big match haijafungwa. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi, si haitakuwa mechi ngumu, mechi rahisi. Na mimi naona kabisa kama kocha wa Azam anataka kupata matokeo, benchi la ufundi inabidi wabadilishe mfumo wa mpira wao wanaocheza. La sivyo kusema kweli tutaona mechi nzuri, ni mechi ambayo haitabiriki. Mimi binafsi na 50 kwa 50 naiona hii mechi.
Sawa, tumalizie kwako kaka Mbwaduke.
Mimi sitofautiana na wenzangu kuhusu 50 kwa 50 kutokana na records. Kumbukumbu zangu zinaniambia washacheza mechi 4 Azam na Lipuli. Mechi moja Azam wameshinda, nyingine sare, na ya mwisho ni sare ya 1-1 Azam Complex. Tena Azam ndo alichomoa dakika 81. Ilikuwa jazi linazama. Tena Azam kikosi kamili kwa wale ambao wachezaji tunaona wanatumika sasa. Hapo nazungumzia Ngoma, Chirwa, Sure Boy wote walicheza. Kina Kangwa waliokuwa kwenye kiwango wote walicheza, lakini mechi ilikuwa shughuli, dakika 81 ndo alichomoa. Lakini ukiangalia takwimu ziko against, ziko tofauti, zinaipa nafasi Azam kwa sababu tofauti kati ya pointi walizomaliza Lipuli na Azam kuna pointi 18, kwa maana kwamba Lipuli wanamaliza ligi wana pointi 49, Azam wana pointi 75. Unaweza kuona tofauti. Magoli, Azam ndo timu ya pili kufungwa goli chache baada ya Simba amefungwa goli 15. Lakini hizo jidi ukiangalia Lipuli, magoli yao wanaofunga wamefunga goli 32 alafu wamefungwa goli 40. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanafungwa zaidi kuliko kuzuia, kwa maana takwimu kwenye msimamo wa ligi. Lakini inapokuja sasa mechi yenyewe uwanjani, Lipuli wanakuwa watabiriki, na hasa wanapocheza na watu ambao wamewazidi uwezo, wana vitu vya ziada vya kuweza kupambana navyo. Tumeshuhudia hilo katika mechi zao dhidi ya Yanga. Yanga wamefungwa zote hivi karibuni, lakini pia hao Azam wenyewe ndio kama tunavyosema kwamba mechi yao ya mwisho ilibidi Azam wafanye kazi ya ziada dakika 81 kusawazisha. Ni mechi muhimu sana, ni mechi ambayo kwao sio tu kwa maana ya faida ya uwanjani pale ya kwenye sporting advantages, lakini tunahitaji ni miongoni mwa timu ambazo kiuchumi haiko vizuri sana. Hapa ni mahala pa kuchomoka kwa sababu ndo michuano ambayo inatoa fedha. Wakishinda wanakula nadhani milioni 50. Si hilo tu, Litawafanya wa attract
Wawekezaji.
wadhamini, kwa sababu kwa kuona kwamba hapa ni potential ambapo tunaweza tukatangaza bidhaa zetu. Njia pekee ya kutoka sio kutembeza bakuli kwa timu ya Premier League, ni pamoja na kujitengenezea reputation nzuri, jina zuri, mkaandaa business plan, mkashawishi wadhamini waje. Kwa hiyo Lipuli wana nafasi hiyo. Lakini vile vile kinachonifanya niamini mechi ngumu sana, kwa sababu Azam kama walivyotoka kuzungumza wenzangu, uwekezaji wao hauendani au reflect matokeo yao kwenye msimamo wa ligi. Simba ambao ni mabingwa wana pointi 93, wao wana pointi 75. Tofauti pointi 18, yani kati ya bingwa ambaye ni Simba na Azam nafasi ya tatu, ambayo kiwekezaji Azam ni miongoni mwa timu ambazo wachezaji wake wana bahati kubwa katika nchi hii, kwa maana uwekezaji wa uongozi wao, wa management yao, wa mmiliki. Kwa hiyo namna pekee ya kuwapa unafuu, ya kuwafariji kidogo wawekezaji na wamiliki na uongozi kwenye benchi la ufundi, faraja yao ipo kwenye mechi ya leo. Piga ua, Azam wana mzigo wa kutakiwa kushinda, lakini Lipuli wanatakiwa washinde ili wajiweke katika mstari mzuri wa mapambano yao dhidi ya uchumi, lakini kujiwekea rekodi na pia kushiriki michuano ya kimataifa. Haya yote yanafanya hiyo mechi nzuri sana, na ukizingatia na uwanjani pia huwa ni mechi tamu siku zote kati ya Lipuli na Azam. Kete yangu mimi nafanya kama walivyosema wenzangu ni 50-50.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Naam, sasa hebu tuangazie Simba Awards. Jana, usiku wa kuamkia jana, Meddie Kagere ameshinda tuzo mbili, ya mfungaji bora na mchezaji bora wa msimu wa Simba Sports Club. Lakini usiku huo ikashuhudiwa mshambuliaji nyota wa Simba Mganda Emmanuel Okwi akitoka mikono mitupu. Jemedari Saidi, Okwi kutoka mikono mitupu, unaizungumziaje?
Ya, Okwi kutoka mikono mitupu kwa msimu ulivyokuwa kwangu mimi ni sawa sawa tu, wala sijawahi kudoubt hicho kitu, kwa sababu kwanza ni wapongeze Simba. Kwanza wamefanya tuzo zao kwa mara ya pili, na nataka niamini kwamba wamezifanya kwa haki. Yaani kila aliyepata tuzo kwangu mimi amestahili. Kwa mfano Okwi alikuwa anagombea tuzo moja na alikuwa anagombea na Kagere na Boko, si ndio? Tuzo ya mshambuliaji bora ambayo imekwenda kwa John Bocco. Na tuzo ya mfungaji bora haigombewi, inagombewa wakati wa kucheza. Kagere maana yake automatic. Lakini tuzo ya mchezaji bora ambao ndo tuzo yenyewe, ukimweka hata kumuhusisha Okwi, maana yake unakuwa uwatendei haki wachezaji wengine ambao wamekuwa na performance nzuri ya msimu. Na tumeona Okwi kwa muda mrefu, kuna nyakati fulani alikuwa hachezi kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo kwangu mimi Okwi hakuwa na nafasi nyingine zaidi ya kuwa aidha mfungaji bora au mshambuliaji bora au mchezaji bora overall, na ambazo zote kwa category zilivyokuwa na wachezaji waliokuwepo, ile aliyogombea aliyeshinda amestahili, na hizi zingine ambazo hakuwepo maana yake pia amestahili kutokuwepo. Lakini pia nataka kuamini pia kwamba eneo la kiungo limetendewa haki kwa mtu aliyepewa nafasi. Nashukuru.
Nashukuru sana Jemedari Saidi kwa maelezo yako mazuri hayo. Anuari Mkama, kwa haraka tuambie, beki bora Simba amekuwa Erasto Nyoni, amewashinda Sergio Pascal na Shomari Kapombe.
Naam.
Twende haraka haraka hii, twende kwenye mada nyingine.
Anastahili, wala hakuna mjadala katika nafasi ambayo
Nashukuru sana. Ramadhani Mbwaduke, kipa bora amekuwa Aishi Manula akishindana na Deogratias Mushi Dida.
Hiyo pia anastahili kwa sababu ameconcede magoli machache sana. Simba imefunga goli 15 tu katika mechi zote 38 wakati wanafunga goli 77. Kwa hiyo unaweza kaona hapo. Na yeye ndo amecheza mechi nyingi katika ligi kuliko mpinzani wake kwenye ndani ya klabu. Kwa hiyo nadhani anastahili kabisa yeye
Mpinzani wake au mchezaji mwenzake?
kwenye category hii.
Haya, asante. Narudi kwako kwenye medali. Kiungo bora ni James Kotei, amewashinda Jonas Mkude na Muzamili Yasini. Kweli?
Yani haki yake ni haki yake, kwa sababu unajua Kotei anaweza kuwa asicheze mpira ambao unafurahisha, mpira ambao mtu anapigwa dalizi, anapigwa kitobo. Wa Tanzania tumezoea hivyo, lakini mimi nataka kuamini kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweka linki nzuri kati ya eneo la kiungo na washambuliaji na eneo la kiungo na mabeki kuliko ni Kotei. Watu wanampenda zaidi Mkude, lakini kazi yake role, unajua ukiangalia wachezaji wote watatu wote ni viungo wazuiaji, lakini role wanaifanya hii moja. Lakini katika hao wote kama kuna mtu anafanya role yake vizuri, huyo anabaki kuwa ni James Kotei. Mkude anaweza kuwa watu wanapenda, anapiga mtu chenga, lakini akiwa peke yake kazi yake ya kufanya mabeki wasikutwe kwenye mashambulizi haifanyi sawa sawa. Kotei ndiye amebaki kuwa link. Kama siku Kotei hayupo, manake Simba ina yumba yumba.
Asante sana Jemedari. Nani Anuari Mkama, John Bocco amekuwa mshambuliaji bora, amewashinda Kagere na Okwi.
Naam.
Kweli hapa sawa sawa?
Ni sawa sawa, japo ushindani ulikuwa karibu sana katika nafasi ambayo Yani imezua kidogo gumzo ni hiyo, kwa sababu ukiangalia Kagera ilifanya kazi kubwa sana, lakini pia John Bocco, kumbuka kwamba si tu kufunga, mchezaji mshambuliaji bora si tu kufunga, lakini pia ameassist.
Hebu rudia msimu ulivyokuwa.
Ukiangalia katika hawa nadhani ambaye ameassist zaidi ambao walikuwa wanashindana ni John Bocco, na amecheza pia mechi nyingi. Kwa hiyo mimi binafsi naona japo lazima tukubali kwamba ushindani ulikuwa ni karibu sana, yani kama ni pointi basi waliachana kwa pointi chache sana.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Goli la ushindi dhidi ya Nkana hatua 32 bora ligi ya mabingwa Afrika linampa ushindi wa goli bora Clatous Chama akiyashinda magoli yake aliyofunga dhidi ya AS Vita, ilikuwa goli la ushindi pia. Goli la ushindi pia ilikuwa lile, na amewashinda Kagere kwenye goli, alifunga goli dhidi ya Yanga na Bocco goli ya Biashara kule Musoma.
Sijui ametumia vigezo gani, lakini mimi pia ningemchagua huyu huyu kwa sababu ya time ya lile goli, muda aliofunga, umuhimu wake, lakini pia namna alivyofunga, kuna hatari ukimrudishia tena akashindwa. Kwa sababu yani it was wonderful.
Wonderful.
Ya mimi kama nataka kumuunga mkono Mbwaduke ni kwamba unajua saa zingine goli linaangaliwa katika tekniki ya ufungaji wenyewe.
Splendid. Yeah. Yes.
Na halafu je, ni team goal au ni solo goal? Mtu anafunga akiamua yeye kama alivyofunga Bocco. Je, umuhimu kwamba linakuvusha au likuvushi aliwezi kulifanya liwe goli bora. Isipokuwa namna ya ufungaji ndio linalofanya goli liwe bora. Angalia ile tekniki ya mpira unapita anafunga kwa nyuma ya mguu bila kujua huku nakopiga asili kweli mabeki hawajui, goalkeeper hajui, na pasi ilivyopigwa anafunga.
Yeah.
Bocco, it was good technique also, lakini
Katika sare ya 1-1 ya Simba na Yanga Kirumba Mwanza, goli la Simba anafunga Joseph Kaniki mapema, Yanga wanachomoa kwa pasi ya Segoi Chambua, Said Mwamba akizota marehemu bwana tulikuwa na Magoso anafunga goli kama watu mmeshasahau la kisigino.
Hakukuwa na awards. Sasa leo tunakumbuka kwa sababu watu wanakuwa rewarded.
Yeah, na kila zama na kitabu chake.
Wanapumzika kwa amani Saidi bwana.
Yapo mengi mazuri kuliko lile, lakini
Unalikumbuka kile goli?
yes, ndio
Nataka kuambia kitu Mamudu.
Wewe ukuwepo Kirumba.
Mamudu, Pamba na Simba Taifa, sio? Amisikiaga Tobias Gagarino anafunga goli la kisigino, si ndio? Tena goli unachukua ubingwa, lakini muda ushapita.
kwa ufupi yapo mengi tu mazuri, lakini tunazungumzia 2019
Ila jamani, ila mimi nasema hivyo watu wengi wanawataja watu hao wanajua Saidi alikuwa anajua mpira jamani.
Mamudu bana.
Unapingana na mimi katika hilo?
Mimi nimecheza naye Said Mwamba. Napingana na wewe kivipi sasa?
Unajua kwa sababu ukimwekeza naye unakuwa uitendei haki jamii ya mpira, umecheza naye uzeeni bwana.
Alikuwa anakaa nje.
Lakini sasa si uzeeni, mambo yashapungua pungua, mwili hautakitaki sana.
Kivipi? Mimi nimemuona Saidi akiwa anacheza, nimekwenda
Ngoja kwanza, amecheza naye mpira.
Amecheza naye kweli sikatai.
sio mpira.
Wamepandisha wote Kariakoo. Alafu akakutana uwanjani, Saidi yuko Yanga kama beki, yeye kama forward. Sikatai, sipingi.
Unaona?
Lakini ndo maji ya jioni.
Lakini bado
Lakini mimi nimemuona Saidi wakati anacheza. Wewe umetaja hapa 93 kwenda mbele, lakini it was 92 kwenda mbele.
Ufundi ule ule alikuwa na alafu hata goli mwaka 2001 ile la kisigino ile 2001 ile.
Sawa? Sasa amefunga 2001. Mimi nimecheza naye 99. Alafu wewe goli la 2001 unaliona zuri, unasema mimi nimecheza naye uzeeni. Wakati mimi nimecheza naye 98, 99.
Nikutake radhi katika hilo. Naam, tunaendelea. Tumetoka kwenye swala la goli bora tunakwenda kwenye mchezaji bora mdogo. Jemedari Saidi ni kwako sasa narudi. Rashid Juma amewashinda Paul Bukaba na Adam Salamba.
Hakuna upinzani. Kijana mdogo mwaka jana alikuwa ndiye yeye pia, lakini unajua uchezaji wa ukiwa under 20 kwanza nafasi yake anavyopata kwenye timu. Tumeona katika siku unafunga goli 5 katika 5 zile za kule Misri.
Misri.
Rashidi ameanza mechi nyingi kwenye Champions League, amecheza mechi nyingi kulinganisha nao wengine. Kitendo cha kucheza hata kwenye ligi, manake mwalimu ana imani naye na ameonyesha kwamba huyu mchezaji anaweza kuja kuwa hazina hapo baadaye. Dogo ana uwezo na ni katika vijana ambao hata kama zitafanyika tuzo za ligi kuu ya mwaka huu katika vijana wadogo, mimi naamini anaweza aka contest.
Paul Godfrey
Yes, kwa upande wa Yanga.
wakashindana.
Kwa upande wa Yanga.
in comparison katika tuzo za ligi kuu tuseme labda
Tofauti yao ni kwamba Paul
Striker na beki.
matumizi.
Godfrey amekuwa mchezaji wa kila siku wa timu. Huyu ni mchezaji kwenye Simba, ni mchezaji wa ziada lakini ambaye akiingia na impact. Tofauti ya Paul yeye ni mtu anayetegemewa. Kwa hiyo pia kwenye hiyo category Paul anatakiwa kuwepo kwangu mimi, lakini kama Jemedari Saidi.
Sawa. Sawa. Anuari tunakuja wako. Mwanahamisi Sharua amekuwa mchezaji bora wa kike.
Shurua.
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 Mwanahamisi Omar Shurua Gaucho.
Unawajua vizuri sana.
Sana. Mimi nimekuwa msimamizi wao kwa muda mrefu.
Mwanahamisi Omar Shurua, Edna Lema, sijui nani mwingine
Nimesimamia ligi.
Asha.
Mwalala. Hem, tutajitajia wale timu ya taifa wanawake kidogo.
Wangapi unataka nikutajie?
Kwa uchache.
Mahmudu acha huyo.
Kwa sababu kweli Mwanahamisi anastahili. Yaani Gaucho, mimi napenda sasa kumuita Gaucho. Gaucho anastahili, na si tu kwamba katika msimu huu, lakini Gaucho katika wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu, wanawake amedumu kwa muda mrefu sana. Ukiangalia kina Asha na Sofia Mwasikili, lakini kwa msimu huu kusema kweli amefanya kazi kubwa, ndo ameibebesha, amechangia katika mafanikio ya klabu ya Simba ya wanawake. Anastahili kusema kweli. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao inabidi awe chachu ya wengine wanawake chipukizi wanaochipukia.
Nashukuru. Ramadhani Mbwaduke, Azim Dewji ameshinda tuzo ya heshima bila shaka ni kwa mafanikio yake mwaka 93.
Yeah.
Lakini pia miaka ile ya 90 amebeba sana Simba katika mabega yake.
Naona anastahili kwa sababu ndio timu pekee mpaka sasa imeweza kufika hatua ya mbali katika rekodi za nchi katika michuano ya kimataifa kwa maana ya level za club, kwa sababu imefika fainali tena kiasi kwamba ilikuwa na matumaini makubwa, ila aliyotokea ndo kama tumepata historia nyingine leo ya chini ya carpet, lakini hayafuti ukweli kwamba anastahili.
Sawa, sasa tuna conclude hoja.
Mahmudu we, samahani.
Je, zuri hili la Simba kwa mara ya pili mfululizo wapinzani Yanga hawajaliona? Maana Simba imekuwa mambo mengi mazuri ya mbali rekodi yao uwanjani, lakini Simba wana ile event yao ya Simba Day kila mwaka wanatengeneza hela nyingi Simba. Wanaweka utaratibu, wanatengeneza jezi za msimu, wanazitangaza, wanakuwa wanazindua rasmi, wanaziuza, wanatengeneza, wanauza hela wanapata hela through mauzo ya jezi rasmi, na inazuia jezi za kimagumashi kuingia mtaani. Mnakuwa mna official jezi ya msimu ya Simba. Jezi sasa hivi ya Yanga uielewi ni ipi, jezi kama 30 zote za Yanga wanakutana na hii Simba wana jezi yao ya msimu, unaona ndio hiyo. Ukiona mtu kavaa msimu uliopita unajua kwa sababu ameshindwa kuvaa jezi mpya ba kifedha. Lakini pia kwenda kucheza mechi ya kutangaza mchezaji mpya dhidi ya timu ya ligi kuu hapa ya Dar es Salaam, na kama Simba inakuja Asante Kotoko wanacheza Simba Day, tamasha kubwa imetangaza vizuri, they make a lot of money. Lakini Yanga wanaonekana bado timu kubwa, lakini kama ya mtaani hivi hawajiamini hata mambo yao.
Mahmudu,
Yanga nadhani
Mahmudu we.
swali lako.
nianzie kwa Ramadhani Mbwaduke, nitakuja kwako kwenye medali.
Swali lako jibu liko wazi kabisa. Mambo mazuri wala sio tabu kuyaiga, kwa sababu hata Simba wameiga kwa timu nyingine kubwa zenye hadhi ya Premier League. Na but sema tu usione Yanga, timu zote za Premier League ziko 20.
Nazungumzia levels za timu kubwa jamani.
Azam ni timu kubwa, Mtibwa timu kubwa, zote mpaka
Azam timu kubwa.
Na labda tukitoka
Lipuli ziko Premier League. Kwa hiyo waige haya mazuri.
Au kwa sababu kwa maana utani wa jadi basi watani wao hawaoni umuhimu wa kuwa na vitu vizuri kama hivi.
Kama utani wa jadi, yani liko wazi.
Angalia pale event, ukumbi mzuri.
Nadhani ujumbe unafika, itafanywa kazi.
alafu pia ni swala la mipango, kwa sababu ukisafiri nadhani hata Kenya, Gor Mahia, hata ukienda Kongo pia kuna klabu hazifanyi hivi. Kwa hiyo ni sasa utani wa jadi sawa, ni kitu cha kufanya, lakini bila shaka unajua hivi vitu pia unajifunza kwa mwenzako na unaweza ukakifanya.
Nazungumzia utani wa jadi hapa kwetu. Kama cheki, uone watu wa Yanga na wenyewe wana hamu kuona timu yao inakaa ki VIP hivi, eh?
Ni mipango, ni swala la muda, kwa sababu hata kuna mambo mengine Simba walikuwa wanatamani wafike kwa Yanga kuna wakati fulani.
Sasa tunazungumzia haya mazuri. Kwa nini hamtaki kuna nini kwa mazuri ya Simba?
Hiki ni kitu kizuri ambacho Yanga inapaswa akifanya, lakini usisahau, usihukumu Yanga kiasi hicho kwamba kuna wakati Simba alikuwa anatamani wafike kama Yanga. Kwa hiyo haya ni mambo yanakwenda.
Hata ubunifu. Unajua Yanga amechukua ubingwa hii wa ligi ya bara mara tatu mfululizo ndo akaja kupokonywa na Simba.
Mahmudu.
Umeelewa? Lakini hata fulana zao zilitoka hazieleweki, Champion 2 zilitoka za ujanja ujanja, lakini Simba amekuja na back to back.
Sasa Mahmudu, nyakati hapana.
Yaani ile back to back inakuvutia, ile back to back.
Mbona una provoke hivi?
Eti jemedari unasemaje?
Hapana bwana.
Ya Simba wabunifu, Simba wako vizuri.
Haya.
Creative, alafu wanajua mambo.
Sawa. Kwanza nianze kwanza, mimi nataka kurudi nyuma kidogo.
Tusirudi nyuma jemedari, muda uturuhusu.
Nataka toka tuweke mambo sawa Mahmudu. Unajua kuna mambo mengine sisi tunazungumza watu wanachukulia kama ilivyo.
Una saa lakini jemedari angalia.
Sawa, ni hivi. Kwanza hakuna ile tuzo ya Hall of Fame haigombewi. Ile inaamuliwa aliopewa Azim Dewji. Watu wako wengi. Hakuna hawagombei.
Hiyo inaeleweka, hiyo tusirudi nyuma inaeleweka.
Kwa hiyo yeye ana deserve kwa sababu ya level.
Tunazungumzia amedeserve kwa maana ya kwamba katika Hall of Fame.
That is one. Second, Yanga na timu nyingine wanatakiwa kuiga kila jambo zuri.
Tupo kwenye utani wa jadi, tusitoe. Yaani nataka tu Simba na Yanga kama watani wa jadi.
Tutakuwa tunawaonea.
Tunawaonea vipi sasa jemedari hapa? Tusipepese.
Nataka tuwe wazi kwamba hata Yanga akifanya kitu kizuri, Simba anatakiwa kuiga na timu nyingine.
Sasa tunazungumzia mazuri tunayoyaona ya Simba.
Yes, Simba wanafanya Simba.
Ubunifu wao, mambo yao, watengeneza hela. Yanga wana sponsor mkubwa kabisa wanaye. Tena hii mada hata Simba wanahusika. Juzi tumemwona nani alikuwa ni Mkude sijui anatangazwa na mfadhili, yuko nyumbani tu kwa mfadhili. Simba ina sponsor, Sudani kampuni, hamna hata
Ika ulivyosema andalia mada.
Sasa kwa mfano turudi hapo hapo, turudi hapo hapo.
bango, mtamuita mpinzani, wanasajili ovyo ovyo na nini. Hebu ngoja hii basi.
Turudi ngoja, kwa sababu umeizungumzia Yanga na sisi tuzungumzie kidogo basi.
Hii tutaizungumza kesho. Kaka, samahani kidogo.
Kwa sababu sawa.
Niachie madaraka yangu. Unafahamu mapinduzi?
Vipi? Hii tutaizungumzia kesho, mtaniwia radhi.
Sawa, sawa.
Ili la namna gani tutalizungumzia kesho. Tumalize na dakika 50, tutumie dakika 5 hizi kujadili ligi kuu. Kesho tutazungumza hizi mada za Simba na wafadhili nini.
Ila hujatukata kiu yetu.
Tukua tutajua radhi jamani. Ili tuharibie sababu zenu. Sasa Jemedari. Naam, ligi kuu imefikia tamati Jumanne hii. Simba amekabidhiwa kombe lao African Lyon na Stendi zimetuaga. Lakini kulikuwa kuna utata wa juu ya kushuka kwa timu ya Stendi au Kagera. Jemedari, unazungumzaje utata uliojitokeza? Umesababishwa na nini labda?
Uzembe.
Fafanua haraka haraka, twende, tuna dakika 5 tu, hebu tutumie vizuri.
Uzembe kwa sababu ni kazi ya watu. Hii ni kazi rasmi, yani mtu ameajiriwa nayo, kazi yake ni kutunza data. Unapokuja wewe ukakosea kitu chochote, yes, inaweza kuwa ni human error, lakini kwa sababu ni grave mistake, wewe unatakiwa ulipie hiyo kitu. Hakuna namna nyingine, kwa sababu ukiangalia mlolongo ulivyo kwenye raundi ya 35 ndipo matatizo yalipoanza. Kwenye table ilikuwa inaonyesha kabisa Kagera wana negative 6. Wamecheza mechi wakafungwa 3-1. Maana yake ni minus 2 plus minus 6 ambayo ni minus 8. Lakini mtu wakati anaweka data anaweka minus 9, walipokuja kufungwa magoli mawili hapa siku ile, ukishaweka 9 ukiplus 2 maana yake ni 11. Sasa kwenye 2 jumlisha 6 haiwezi kuwa 9, inatakiwa kuwa 8. Kwa hiyo huyu aliyeweka 9 hapa ndiye aliyeleta mkanganyiko mkubwa ambaye sasa CEO bodi ya ligi alilai katika hiyo na watu wengine wote walilai kutokana na data walizokuwa nazo, na wakaenda kwenye kanuni.
Matatizo yote hapo.
Kanuni walivyosema bodi ya ligi, hivyo ndivyo kanuni inavyotaka. Sasa basi, kama sio Kagera kuwa wanamtunza data wao ambaye anaandika iwe chini iwe kwenye ukuta kwamba leo tumefungwa 2, leo tumeshinda 3, manake Kagera leo walikuwa wanashuka kwa sababu walikuwa wanashushwa bila, maana sio walikuwa wanashushwa kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja.
Wanashuka ndio.
Lakini hii ni timu ambayo inafanya maandalizi, inalipa mishahara, inafanya kila kitu. Just one person kwa chochote kilichopo anataka kutoa watu zaidi ya 40 wa kwenye timu wanaenda chini, yeye he stays where he is. Huyu ndiye aliyefanya kosa na anatakiwa kulipia hii kitu. It was a grave mistake. Na lakini tuwe wazi bana, hivi mpaka leo sisi hatujafikia hatua ya kwamba tunaweza tukawa na application ambayo zinaingiza data kama vile unavyoandika.
Software.
Unajua mimi najua kwamba kamisa, najua referee within 24 48 hours anatakiwa awe ameingiza tena, anaandika kwenye kompyuta. Hatuwezi kuwa na hiyo application ambayo data zikiingia zina encode, inaenda kwenye stands, ina effect moja kwa moja. Mpaka leo bodi
Tuko analogi.
ya ligi tangu kuundwa kwake, mimi nakumbuka mwanzo tangu wakati wa Mzee Tenga mpaka leo tuko hapo, tunaenda mpaka leo tunaanza kuandika, mtu anaandika mkononi jamani.
Asante Jemedari.
It's too much.
Anwani Mkama, Stand United moja ya timu zilizoleta chachu nzuri katika ligi miaka karibuni, bye bye, imeondoka moja kwa moja. Shinyanga sasa tutakwenda kwa ajili ya nini?
Ni kweli inasikitisha kuona timu ambayo ya watu wa stendi pale pale, makonda, madereva, lakini chama la wana inashuka.
Chama la wana.
Kusema kweli ndio hivyo, unajua hizi timu kama hizi ambazo za wananchi zinategemea fadhila, lakini ilitokea fedha pale, kuna wakati udhamini ukaleta rapture za hapa na pale, hali ikawa ngumu, kwa hiyo imeshuka. Na kusema kweli kushuka kupanda ni pagumu, inasikitisha kuona stendi ikishuka.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, Kagera Sugar na Mwadui, pamoja na yote kwamba nini na nini, lakini bado kwenda playoff hizi timu
Nikwambie kitu kimoja Mahmudu.
ndio niambie.
Ligi matokeo unayoona ni kwa sababu kuna timu zina ligi yao. Katika ligi hii kuna tofauti kubwa sana kati ya baadhi ya timu na timu. Hizi zinazoshuka Stendi, si ya pili kutoka mkiani. Huwezi amini tofauti yake na Mtibwa ya tano ni pointi 6 tu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kuna baadhi washuke, lakini sio kwamba kuna tofauti kubwa sana katika kundi fulani la timu. Kwa mfano mimi ungeniuliza nitoe maoni yangu ili waboreshe msimu ujao. Sisi tuna haja ya kuingiza kitu anaita head to head. Huwa inakuwa very effective katika ligi ambayo kuna tofauti kubwa baadhi ya timu na nyingine, hasa zitokanazo na kiuchumi na usajili. Nikutajie leo hii Mtibwa si ya tano, lakini tofauti yake na bingwa you can't believe ni pointi 43. Lakini tofauti yake yeye na aloshuka daraja huyo Stand ambayo ni ya tano. Amini ni ya pili kutoka mkiani ni pointi 6 tu. Yaani tunazungumzia mechi mbili. Ukiweka head to head maana yake ni kwamba kwa sababu katika ligi kama hii kuna baadhi ya timu kutokana na leo kiuchumi, kila mechi zinavyoendelea ligi zinakata pumzi, zinakata pumzi. Fikiria Simba mechi ya kwanza wanacheza na Coast 2-1, ulimi nje Simba, mechi ilikuwa na ushindani Mkwakwani. Mechi ya pili ball possession Simba 75, shots on target 16, total shots 25, goli 8-0. Umeona hapo? Sasa kwa hiyo ndo kuna umuhimu wa kitu anaita head to head. Mnapokutana sasa wakubwa kwa wakubwa, hawaangalii GD kwa sababu zinakosa nafasi, kwa sababu wewe unakuja kucheza na mtu ambaye Pumzi imekata kuelekea mwishoni mwa ligi. Sasa wanaangalia Simba na Yanga, Yanga na Azam, Azam na Simba, mlipokutana nyinyi ngapi ngapi? Ndo CAF wanatumia, La Liga wanatumia kwa sababu ya Barcelona na Real Madrid. Ushauri wangu, japokuwa swali lilikuwa tofauti, ningependekeza wakae chini wadau, kwa maana timu zote 20, bodi ya ligi, TFF, wa introduce hii kitu kinaitwa head to head, kulingana na tofauti kubwa ya kiuchumi katika hizi timu. Kuna baadhi ya timu zina ligi yao. Simba ana pointi 93, Mtibwa ya tano ina pointi 50.
Wamekusikia na nikutaarifu tu kwamba rais wa TFF Wallace Karia ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Sports AM na huwa anatupigia simu karibu kila baada ya kipindi kutoa maoni yake ama wakati mwingine kuelezea dukuduku lake. Kwa hivyo amekusikia bila shaka. Jemedari Saidi, ni kabla sijaondolewa mchezoni hapa na bibie huko, hebu niambie zile Geita na Pamba zinaweza kuziteremsha Mwadui na Kagera?
Ni katika eneo jingine ambalo lina ugumu. Lina ugumu kwa sababu gani?
Asante sana. Sports AM nafika tamati namna hii. Nilikuwa na Jemedari Saidi Kazumari, kesho tutaendelea. Jemedari utaishikilia hiyo na Anuari Mkama na Ramadhani Mbwaduke. Mimi ni Mahmud bin Zuberi. Kufikia hapa sina la ziada, nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2. Kwaheri.